Leo tuko hapa kwa mtabiri mkuu na tumekuja kwa sababu au kwa niaba ya kuweza kujua maana ya makundi ya herufi. Kwa hiyo tunataka aweze kutuelewesha makundi ya herufi tuweze kujua na maana zake, nini maana ya hizi herufi, ili atueleweshe mtabiri mkuu.
Haya, sasa leo tuko hapa ili muweze kujua nini maana ya herufi au makundi ya herufi.
Ndiyo, ndiyo,
Hizi herufi tulizokuwa nazo na majina yetu zina maana yake.
sawa, ndiyo, sawa sawa,
Sio, mnaelewa vizuri? Na watu wengi hawaijui elimu hii, lakini mimi nawaambia hizi herufi zina maana yake.
ndiyo, ndiyo,
Yaani hapa duniani Mungu alipoumba alitoa hizi herufi, na herufi hizi, kila herufi zimetoka katika sayari yake.
ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa mfano kama unavyoona herufi A, J, S hizi zimetoka katika sayari inayoitwa Saturn, zimetoka katika sayari inayoitwa au Zuhali.
ndiyo, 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 Saturn au ndiyo,
Umeelewa vizuri? Hizi ndio zimetoka herufi hizo.
sawa,
Na herufi hizi unazoona kwa mfano hii E, N, W, hizi zimetoka katika sayari ya Sun.
ndiyo, ndiyo, sayari ya Sun,
Sayari ya Sun. Unaelewa vizuri eh?
ndiyo,
Hizi zimetoka katika sayari inayoitwa Sun, ndio zimetoka hizi.
Sun, sawa,
Herufi I, R, I, R.
ndiyo, ndiyo, R,
Hizi ziko herufi mbili tu.
herufi mbili,
Ziko herufi mbili tu, I, R.
R,
Zimetoka katika sayari inayoitwa Jupiter.
Jupiter, sawa sawa, Jupiter, sawa,
Unaelewa vizuri eh? Zimetoka katika sayari inayoitwa Jupiter. Kwa hiyo hizi A, J, S, E, N, W, I, R hizi ni herufi za moto.
ndiyo, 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 ni herufi za moto,
Za moto. Yaani katika dunia hapa kuna herufi za moto, za upepo, za maji na za udongo.
ndiyo, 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 na za udongo,
Kwa hiyo hizi unazoona hapa nilizokutajia hizi ni herufi za moto.
ndiyo, za moto, za moto, sawa sawa sawa,
Unaelewa vizuri? Tunakuja hapa. Hizi herufi hizi unazoona hizi C, L, U.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Hizi herufi zimetoka katika sayari inayoitwa Jupiter au Zebaki au Mercury.
Utaridi au the baki au Mercury, C L U, ndiyo,
Au Zebaki au Mercury. Hizi hapa C, L, U. Umeelewa vizuri eh? Na herufi hii hizi zinazofuata nyingine G, P, Y.
ndiyo, ndiyo, sawa,
Hizi zimetoka katika sayari inayoitwa Zuhura au Venus.
Zuhura au Venus, ndiyo,
Au Venus. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hizi ni herufi za upepo.
herufi za upepo, za upepo, ndiyo, naam,
Herufi za upepo. Unaelewa vizuri sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama wewe herufi zako ni za moto, sharti ufanye kazi au ushirikiane na mtu wa herufi za upepo.
ndiyo, za upepo, ndiyo,
Kwa sababu gani? Kwa sababu moto na upepo ndio vitu vinavyoishi, vinapulizana.
sawa, ndiyo, nakuelewa, ndiyo,
Unaelewa vizuri sio? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kama wewe ni moto, sharti uishi na mtu wa upepo, ndio hata ndoa itadumu, kazi zenu zitaenda, kila kitu kitakwenda vizuri.
sawa, sawa, ndiyo, sawa, nakuelewa,
Sijui unaelewa vizuri? Kwa sababu moto utashirikiana na upepo, upepo unapuliza moto.
na upepo unapuliza moto, sawa,
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hizi ndio herufi za kushirikiana.
sawa, ndiyo.
Unaelewa vizuri? Kuna herufi nyingine. Herufi nyingine ni B, K, T.
B, B, K, T, ndiyo,
B, K, T. Hizi herufi zimetoka katika sayari inayoitwa Uranus.
Uranus, ndiyo,
Unaelewa vizuri? Zimetoka katika sayari inayoitwa Uranus.
Uranus, sawa,
Unaelewa vizuri? Ndio zilikotoka hizi herufi hizi. Na herufi F, O, X, F, O, X.
O, ndiyo, X,
Hizi zimetoka katika sayari inaitwa Neptune. Unaelewa vizuri?
nakuelewa,
Zimetoka katika sayari inaitwa Neptune.
Neptune, ndiyo,
Unaelewa vizuri? Hizi ni herufi za udongo.
ni herufi za udongo,
Asili yake hizi herufi ni udongo.
sawa,
Yaani B, K, T, F, O, X, hizi asili yao ni herufi za udongo.
sawa. Udongo huu ni udongo wa aina gani?
Udongo maana yake ardhi hii.
Ardhi. Ah, sawa, ndiyo, za upepo, ndiyo, na za udongo, ndiyo, za udongo, ndiyo,
Yaani herufi kama hivyo kuna za moto, za upepo na za maji na za udongo. Sasa hizi hapa ni za ardhi, yani udongo. Unaelewa vizuri? Na herufi B, M, V zimetoka katika sayari inayoitwa Muni au mwezi.
ndiyo, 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 muni au mwezi, au mwezi, ndiyo,
Muni au mwezi. Umeelewa vizuri? Na herufi H, Q, Z zimetoka katika sayari inayoitwa Pluto.
ndiyo, sedi, ndiyo,
Unaelewa vizuri?
Pluto, ndiyo, ndiyo,
Hizi Muni pamoja na Pluto ni sayari za maji.
ni Sayari za maji.
Kwa hiyo herufi hizi ni herufi za maji.
Ndio. Sawa.
Tunaelewana vizuri sio?
Ndio.
Herufi hizi ni herufi za maji.
Za maji.
Kwa hiyo kama wewe herufi zako ni za maji, sharti ushirikiane na mtu mwenye herufi za udongo.
Ndio. Za udongo. Sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu udongo na maji ndio vinakaa.
Ndio vinakaa. Ndio.
Unaelewa vizuri sio?
Ndio.
Mnaelewa hii elimu hata nipo mtu yote hapa duniani.
Ndio.
Nitakupeni mimi tu. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Kama wewe ni maji, sharti ushirikiane na mtu wa udongo.
Ndio. Na mtu wa udongo.
Hiyo ni lazima. Umeona? Sharti ushirikiane na mtu wa udongo ndio mambo yenu atafanyaje? Ndio mambo yenu atakwenda.
Ndio. Sawa.
Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe una herufi hizi hapa, hizi herufi ni herufi za udongo.
Ndio. Herufi za udongo.
Sharti ushirikiane na mtu mwenye herufi za maji.
Herufi za maji ambayo ni D, M, ndio, K, T,
Umeelewa vizuri? Kama B, K, T, F, O, X, hawa ni udongo.
X. Hawa ni udongo.
Hawa ni udongo. Na D, M, V, H, Q, Z, hawa ni maji.
Hawa ni maji.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo maji na udongo ndio vinakaa.
Ndio vinakaa.
Unaelewa vizuri eh?
Sawa.
Maji na udongo ndio vinakaa. Na hawa hapa kama nilivyosema mwanzo, hawa hapa ni moto.
Ndio vinakaa. Hawa ni moto.
Hawa hapa ni upepo.
Sawa.
Sharti upepo na moto ndio vinakaa.
Ndio vinakaa.
Upepo na moto ndio vinafanya, ndio vinakaa.
Vinakaa.
Kwa hiyo hapa duniani ili ufanikiwe, kama wewe una herufi hizi, sharti ushirikiane na hawa.
Ndio. Sawa. Ah, sawa.
Na kama wewe una herufi hizi, sharti ushirikiane na hawa.
Ndio. Sawa.
Kama wewe ni moto, ukishirikiana na maji haviwezekani, kwa sababu vinazimana.
Ndio. Sasa sisi sawa. Sasa sisi tutazijuaje herufi kama hizi hapa kwamba huyu niliyokuwa naye au katika masuala ya makazi au kindoa au mambo mengine katika masuala ya ushirikiano, tunaweza tukajuaje kwamba mtu huyu niliyokuwa naye sasa hivi kwamba nyota hii huweza akawa nayo au ana herufi kama hii?
Ndio. Ndio. Aha.
Ndio.
Sharti, kwa sababu jina tunaangalia herufi ya kwanza.
Ndio.
Naelewa vizuri?
Ndio.
Jina lolote, herufi zetu za kwanza ndio herufi zenye nguvu.
Ndio herufi zenye nguvu.
Herufi za kwanza ndio herufi zenye nguvu. Kwa mfano mtu ataitwa Juma, watu watamuita J, si ndio?
Ndio. Watamuita J, ndio.
Si ndio bwana? Kwa mfano mtu ataitwa Salim, watu watamuita S.
Salim watamuita S, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu herufi zetu za kwanza ndio zina nguvu.
Ndio.
Sasa wewe cha kufanya hapa, angalia herufi yako ya kwanza tu.
Ndio zenye nguvu. Herufi yangu ya kwanza tu.
Ya kwanza tu angalia.
Ndio.
Kwa mfano kama wewe ni A, basi ujue wewe ni mtu wa moto.
Ndio. Mtu wa moto. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Umetoka katika sayari inaitwa Saturn.
Satari.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo Saturn, ili ushirikiane na mtu mambo yako yawe vizuri, sharti mtafute mtu mwenye herufi C, L au U ndani au G, P, Y.
Ndio. Au U. Au GP.
Hapo ukifanya kitu lazima kiende.
Sawa.
Lazima kiende. Kwa sababu utakuwa tayari umechanganya moto na upepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukifanya moto na maji havikai, hicho kitu kitaharibika.
Hicho kitu kitaharibika.
Kitaharibika kwa sababu moto na maji havikai.
Havikai.
Unaelewa vizuri?
Sawa.
Swali lingine?
Sasa sisi tunataka utueleweshe kuhusu masuala ya hizi nyota na hizi herufi. Umetuelewesha, tumekuelewa, lakini bado kuna undani wa zaidi, kwa sababu kuna masuala kama nilivyokuwa nimekuelezea au kukuuliza kuhusu masuala ya kwamba herufi ya kwanza ndiyo inayokuwa na nguvu, na unakuja kukuta kwamba anaweza akawa mtu na mtu, lakini herufi zao ziko tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa tunafanyaje, tunaparekebishaje au tunapataje ufafanuzi ili hizi herufi ziwe zenye kuendana?
Kwa mfano sijakuelewa kama vipi hapa?
Kama herufi hii ya A ambayo ndiyo moto, ehe.
Ndio, hii hapa. Ndio moto.
Sasa unakuja kupata herufi ya ambayo ni ya upepo ambayo ndiyo hii D, si ndio?
Ndio. Herufi za upepo hizi hapa C, L, U, G, P, Y.
C L U G P, hawa ni upepo.
Hao ni upepo. Kama nilivyopanga moto, upepo, udongo, maji.
Ehe. Ehe. Sasa hawa kama hawana maelewano hapa panarekebishika au panafanyajwe?
Wanarekebishika. Kwa mfano, nimeshakuelewa.
Ndio.
Kwa mfano wewe una A, mwenzako ana D.
Ndio.
Si ndio?
Mwenzako ana D.
Si ndio maana yake? Maana yake ni kwamba A hii ni moto na huyu hapa D ni upepo.
Ndio. Ndio. Ni upepo.
Si ndio?
Ndio.
Basi sharti huyu hapa, huyu hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano atakuwa anaitwa Damas.
Damas.
Si ndio? Sharti hii D itoke, itoke D.
D itoke.
Hii itoke aitwe Amas.
Aitwe Amas. Sawa.
Ili aendane na moto na moto na huyu.
Aendane na moto na moto.
Au aibe herufi moja hapa.
Ndio.
Aiweke kwenye jina lake iwe ya kwanza.
Iwe ya kwanza.
Aitwe jina hilo. Ndio itafanana na hii, mkifanya kitu kitaenda.
Aitwe jina hilo. Sawa. Na herufi ambazo zina mwendano kama MM, je, zinaweza zikawa ziko pamoja, zina uwiano wa pamoja au AA?
MM kwa mfano ngoja. Kwa mfano kama wewe ni M, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano Kwa mfano Mungu, si ndio? Si ndio?
Ndio, ndio.
Eh? Na mwenzako naye ni nani? Kwa mfano Mika, si ndio?
Mika, Sawa.
Mika. Si hapo sawa?
Hapo ni sawa.
Hapo sawa, kwa sababu ni maji kwa maji.
Maji kwa maji.
Hivyo vitu vitakwenda.
Sawa.
Vitakwenda kwa sababu nyewe wenyewe ni maji kwa maji.
Maji kwa maji.
Kwa hiyo ni sawa.
Sawa.
Mkiwa udongo kwa udongo sawa, mkiwa maji kwa maji sawa, mkiwa moto kwa moto sawa, mkiwa upepo kwa upepo sawa.
Ndio.
Lakini tofauti msiwe upepo na maji au udongo na upepo havikai.
Sawa. Upepo na maji haviwezi kukaa.
Tumeelewana vizuri hapo?
Ndio, tumeshaelewa.
Tumeelewana. Kwa hiyo mshike hii elimu na kupeni, hii ni elimu muhimu sana, itakusaidieni katika maisha yenu.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya hapo nitakuleteeni tena sasa hivi ninavyoona nimemipangia hapa hivi.
Ndio.
Nitakuja kupangieni herufi moja moja zipi ili ziweze kushirikiana vizuri na nitakupeni maana yake.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa leo nyie bakini na hayo, kaeni kwamba mjue hawa ni moto na hawa hapa ni upepo, sharti washirikiane hawa, mambo yao yatakwenda.
Sawa. Sawa.
Hawa hapa ni udongo na hawa hapa ni maji, sharti washirikiane, mambo yao yatakwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Upepo na udongo havikai. Kama unavyoona upepo ukivuma ukipiga chini kinatoka kibunga, hamna jambo, vitu vyote vinakwenda.
Ni kweli. Ni kweli.
Mnaelewa vizuri?
Vinakwenda sawa. Ndio.
Moto na maji havikai, kama tunavyoona moto unazimwa na maji havikai.
Havikai. Sawa sawa.
Kwa hiyo kaeni hapo, mtakuja kupenda elimu zaidi na zaidi, lakini shikeni hiyo, mtafanikiwa katika maisha yenu.
Sawa sawa. Sawa.
Mimi baada ya kusema nasema asanteni kwa kusikiliza.
Sawa.
Karibuni sana katika channel yetu, lakini msikose kusubscribe katika channel yetu ya YouTube pale Mtabiri Mkuu Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeweka mambo mengi, nimeweka vitu vingi sana, mtajifunza na mtaelimika. Mimi baada ya kusema haya nasema asanteni sana na karibuni katika channel yetu.
Tunashukuru sana mtabiri mkuu siku ya leo kutuelewesha haya kuhusu maana ya herufi na faida zake, na tutazidi kukuuliza mengi na mengi kuhusu masuala ya herufi na tuweze kujua nyota zetu.
Asanteni sana.